Katika ukumbi wa KICC, huku leo ikiwa ndio siku ya mwisho ya mahojiano hayo. Profesa Richard Oduor na Rose Musyoka wamefika mbele ya kamati hiyo ya mahojiano, huku Roslyn Odhiambo Odede akitarajiwa kujitetea mbele ya kamati hiyo. Tupate baadhi ya mahojiano hayo.
Now, just briefly, what kind of statistics developed or gathered or generated by the Bureau do you think are relevant to the work of the Commission?
Thank you, Mr. Kimuli. The Bureau, being the default setting and the custodian of official statistics, is a very critical resource that the Commission can really benefit from. One thing that the Bureau does in the statistics is to first of all give the number of people who are 17 years of age, who are supposed to join to become 18 years. And this means that's the age bracket for voting. And this, if you check, I bothered to look at that data really. And from 2015 to now, it has been 1 million, like in 2015, it was 1 million, 2017, 1,047,000. And similarly, 2018, 2019 to now. That data, which tells the Commission of the number of people crossing to the voting bracket, is very critical in planning and in realizing that what is important for IEBC to effectively deliver on its mandate. Because how do you plan for voter registration without getting to know what is the number that is expected to actually join the bracket? So that is very critical. Yes.
Tukiachana na hayo ni kwamba Chuo Kikuu cha Nairobi kimezuiwa kutekeleza mabadiliko ambayo yatapunguza idadi ya vitengo kutoka 35 hadi 11 na kuvunja baadhi ya idara kama hatua mojawapo ya kupunguza gharama ya kuendesha taasisi hiyo. Hii ni baada ya Jaji Maureen Onyango kutoa agizo la muda la kusitisha chuo hiki kutekeleza mabadiliko hayo ya kimfumo. Mwanahabari wetu Carol Ngari na taarifa zaidi.
Kufuatia agizo la muda lililotolewa na Jaji Maureen Onyango kufuatia mabadiliko yaliyopendekezwa na Chuo Kikuu cha Nairobi wiki iliyopita cha kupunguza idadi ya vitivo kutoka 35 hadi 11 na kuvunja baadhi ya idara kama hatua mojawapo ya kupunguza gharama ya kuendesha taasisi hiyo. Wafanyikazi wa Chuo Kikuu UASU, chama cha wahadhiri, wamedai kuwa mabadiliko yaliyopendekezwa hayana mfumo wa sera, hatua ambayo walisema imesababisha wasiwasi katika chuo hiki. Mapendekezo ya chuo cha UON ya kufutilia mbali afisi tano za wasaidizi wa manaibu wa chansela na nyadhifa mbili za washirikishi wa naibu wa chansela, UASU imedai kuwa kuachwa nje ya mashauriano hayo ni sawa na kukiuka haki zake, kwani UASU ilifaa kuwasilishwa kabla ya jambo lolote linalohusiana na mabadiliko au mageuzo katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Hata hivyo, Jaji Onyango aliamuru wakili wa muungano Titus Kokeyo kupeleka hati za koti kwenye chuo hiki pamoja na ofisi ya waziri wa elimu Profesa George Magoha pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kabla ya Julai 28. Hapo awali Profesa George Magoha kupitia barua yake iliandikwa Julai 14 kwa wakuu wa vyuo vikuu alisema kwamba mapendekezo ya kufanya mageuzi ni sharti yapelekwe katika afisi yake. Aidha, Magoha alisema sheria ya vyuo vikuu vya mwaka wa 2012 inahitaji kwamba mapendekezo ya kufutiliwa mbali baadhi ya nyadhifa au kuvunja idara ni sharti yapelekwe kwa Wizara ya Elimu ndani ya miezi 3 baada ya kuidhinishwa na mabaraza ya vyuo vikuu. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.